Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalo angamiza nini? Nafsi yake. Lakini pia maana yake hata mwanamke hazinie na mwanaume pia hana akili kabisa. Kwenye ile andiko Mungu anatupa sababu kuu kwa nini watu wanajihusisha na zinaa ama uzinzi. Nikisema sasa hivi maiki ipite kiti baada ya kiti na watu wote walioko hapa ndani watoe sababu, tunaweza tukawa na maelezo mengi kwa nini watu wanajihusisha na ngono. Kila mtu atatoa sababu. Tunaweza tukawa na sababu nyingi za kwa nini watu wanazini. Kila mtu anaweza akawa na sababu yake kwa nini watu wanazini. Mwingine anaweza akasema mitandao, mwingine atasema uvaaji wa siku hizi, mwingine atasema tamaa, mwingine atasema ni nyakati, mwingine anasema namna watu wanavyoongea ama wanavyovaa. Lakini Mungu kama Mungu, yeye licha ya mamilioni ya sababu tulizo nazo, anatambua sababu moja tu iliyo mama kwa nini watu huwa wanazini. Hiyo sababu ni ukosefu wa akili. Biblia ya Kiingereza inasema lack of understanding, kukosa ufahamu. Sababu kuu ya kuzini ni kukosa ufahamu maalum kwenye eneo hilo. Lazima uwe na hii akili kwamba uzinzi ndiyo dhambi pekee yenye uwezo wa kuharibu nafsi ya mtu. Upekee wa dhambi ya uzinzi ni uwezo wake wa kuangamiza nafsi ya mtu. Nafsi ni kiti, ni kibebeo cha akili, ufahamu, mawazo na maamuzi. Uzito wa dhambi ya uzinzi ni uwezo wake wa kuangamiza nafsi ya mtu. Watu wanapozungumzia uzinzi, wao wanawaza tu hasara, magonjwa, mimba, lakini kuna vitu vingine ni balaa yamkini hata kuzidi hivyo. Ubalaa wa dhambi ya uzinzi ni kuangamizwa kwa nafsi ya mtu. Target ya adui kwenye uzinzi ni nafsi yako. Unaweza kusema kwani nafsi ni ishu gani? Nafsi ndio akili, nafsi ndio ufahamu, nafsi ndio maamuzi. Ngono sio raha, ngono ni maangamizo ya nafsi yako. Uzinzi ndiyo dhambi pekee yenye uwezo wa kuunganisha nafsi ya mtu na maisha ya wengine na nafsi za wengine. Nafsi ndiyo tafsiri ya maisha yako. Kama tunataka kutafsiri nafsi yako, maisha yako ni tafsiri ya nafsi yako. Hali yako ya maisha inafunua hali ya nafsi yako. Uzinzi ndiyo dhambi pekee yenye uwezo kuharibu nafsi ya mtu. Uzinzi ni tendo la kiroho 100%. Usitafsiri tu uzinzi kimwili, tafsiri uzinzi kama tendo la kiroho 100%. Chochote kinachoitwa cha kiroho kina uwezo mkubwa sana wa kuharibu hatima yako. Wengi wameharibu hatima kwa tendo hilo la kiroho wakidhani ni la kimwili. Uzinzi ni madhabahu kuu ya shetani. Madhabahu ni mahali pa kukutanishwa na viumbe vya kiroho. Kuna vitu kwenye maisha yako hujui vimepitia wapi, vimepitia kwenye madhabahu ambayo inaitwa nini? Kwa sababu uzinzi ni madhabahu. Chochote chenye msingi wa uzinzi kimesha kufa. Uzinzi ni lango kuu la kuzimu. Uzinzi ni lango la kuzimu lipitishalo sumu ya kuwa vya Mungu ndani ya mtu. Kwa kuwa uzinzi ni tendo la kiroho 100%, ni lazima tumuhusishe Mungu ili kulishinda 100%.